Namshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwezesha wizara hii ya mifugo kuwa na bajeti nzuri ambayo inaleta matumaini. Lakini inaungana na taarifa ya kamati, mashaka yao juu ya utekelezaji wa yale yote walioandika kutokana na utekelezaji wa mwaka uliopita ambao ndio sasa unaishia, ambapo kwenye miradi ya maendeleo mpaka sasa umefika 58%. Lakini sina mashaka, waziri wa fedha yupo, wataalamu wake wanasikia, wataisaidia hii wizara kufikisha malengo yale ambayo yamekusudiwa, ili jopo la wasomi waliopo kwenye wizara hii yaweze kufikishwa kwa wananchi tunaowatarajia. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo mimi nitaongea jambo moja tu. Jambo hili ni swala la mifugo. Tunduru mwaka 2008 tulianza kupokea mifugo kutokana na serikali kuhamisha wafugaji kutoka bonde la Ihefu. Wengi walikuwa wanapita njia wanaenda mkoa wa Pwani, wanaenda mkoa wa Lindi. Kilichojitokeza, wafugaji wengi walibaki katika maeneo ya Namtumbo, walibaki katika maeneo ya Tunduru. Watu wa Tunduru walivyokuwa waungwana kwa kuona tatizo lipo, mwaka 2017-18 walitenga maeneo ya vitalu. Vitalu ambavyo vilitengwa vilikuwa jumla la 279 ambavyo kila kitalu kimoja kilikuwa na ekari 500. Kwa jinsi watu wa Tunduru walivyokuwa na ungwana na kuwapenda wafugaji wenzao, wakaruhusu vitalu hivyo vitengwe katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Tunduru. Lakini changamoto iliyojitokeza baada ya makubaliano na wafugaji hawa, na mfahamu kwamba mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo. Kwa hiyo mkoa wa wilaya ya Tunduru kutoa eneo kwa ajili ya wafugaji ilikuwa ni uungwana, ili na wao wenzetu waende kuishi vizuri kama wengine. Kilichojitokeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika vitalu vile tulikubaliana na wafugaji kwamba kila kitalu kimoja watalipia 150,000 kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitegemea kupata milioni 41 katika vitalu vile kwa mwaka, lakini mwaka wa kwanza vitalu vile vilitoa milioni 15, mwaka wa pili ikatoa milioni 9, mwaka wa tatu ikatoa milioni 6, mwaka 2021-22 ambapo sasa vurugu za wafugaji kuvamia maeneo ya kulima ikawa kubwa, basi ile mshike mshike ya kuwarudisha wenzetu kwenye maeneo yao tulifanikiwa kukusanya milioni 18. Madhara ya hivi vitalu hawa wafugaji kutokwenda yamekuwa ni makubwa sana katika halmashauri yetu ya Tunduru. Migogoro ya wafugaji na wakulima imekuwa ni mikubwa, watu wanakufa kwa ajili ya kugombana, mazao ya wananchi yanaliwa na hawa wafugaji. Pamoja na yote na jitihada nzuri za wenzetu wale wa Tunduru kutoa maeneo yale kwa hiari na kwa makubaliano, lakini bado wale wafugaji wameendelea kukaa maeneo ambayo sio rasmi, ambayo yamesababisha migogoro na wafugaji wetu. Moja ya madhara yake, maeneo makubwa ya wilaya ya Tunduru sasa yamegeuka jangwa. Ukienda jimbo la Tunduru Kusini mpakani mwa Ruvuma mote, sasa hakuna kilimo kinachoendelea. Na awali nimesema wilaya ya Tunduru ni eneo la kilimo. Kwa hiyo ninaomba serikali, mgogoro huu ambao kupitia halmashauri ya wilaya ya Tunduru madiwani walikubaliana kufuta vitalu hivi kutokana na yale matarajio yao yaliyo kupanga vile vitalu, faida yake haikupatikana. Moja, fedha hazikuweza kupatikana ndani ya miaka hiyo mitano. Tumekusanya milioni 54 tu kati ya milioni 109 ambazo zilitarajia kupata. Lakini la pili, wafugaji hawa sasa wamesambaa kwenye mashamba ya watu, migogoro imekuwa mikubwa, wengine wameenda mpaka maeneo ya hifadhi ambayo sasa wamelazimisha tembo kurudi kwenye maeneo ya makazi ya watu na kusababisha majanga makubwa kwenye mazao ya wakulima, hata vifo kwa baadhi ya maeneo ya watu wetu. Juzi tu waziri wa maliasili nimwelekeza kwenye eneo langu amekufa mtu mmoja kwa ajili ya tembo. Lakini changamoto kubwa, maeneo ambayo tembo ndio wanapaswa kukaa, basi wako wale ng'ombe wanakaa kule, matokeo yake sasa Wanasababisha madhara hayo, tembo kuja kudhuru maeneo ya watu. Kwa hiyo naomba serikali, jambo hili liliwekwa kwa nia nzuri, halmashauri iliamua kutenga maeneo ili isaidie wafugaji wetu wakae. Hawataki kukaa kwenye maeneo ambayo wananchi na serikali imetengewa. Kwa hiyo tunaomba sana serikali ilichukulia hii, serikali kuu, na ninamwomba waziri, nimemwambia mara chungu mzima, naomba safari hii tufuatane mguu kwa mguu, akasikilize kero hizi za ng'ombe kwa wakulima, wafugaji wenyewe pamoja na baraza la madiwani ambao waliamua kwa hiari na kwa azimio kufuta vitalu vile kwa sababu havina msaada wowote, wafugaji wale wote hawapo kwenye maeneo yale yaliyokusudiwa, na ile faida iliyotakiwa ipatikane kutokana na ada kwenye vitalu vile haipo. Ndani ya miaka mitano tumekosa milioni 154 ambazo zingeweza kufanya shughuli za maendeleo katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la mifugo ninaomba, tumezungumza hapa swala la wafanyakazi. Jimbo la Tunduru Kusini zina kata 15, ni kata mbili tu zina wataalamu. Halmashauri nzima ina kata 39, tuna maafisa ugani upande wa mifugo 14. Watatu wako pale halmashauri, wawili wako kusini na wengine waliobaki wako kaskazini. Sasa ninaomba ili ufanisi mzuri uonekane kwenye kazi hii ya mifugo, basi tuongeze idadi ya maafisa ugani kwenye maeneo mbalimbali ya kata yetu ambazo itasaidia kuwapa msaada au wafugaji wa kawaida. Jambo lingine, vitendea kazi. Hawana vitendea kazi. Nashukuru kwenye hotuba yako umeongea vizuri kwamba mtanunua pikipiki kuwawezesha, lakini sio pikipiki. Tunduru ni kubwa, eneo lake linazidi mkoa wa Mtwara. Kwa hiyo kumpa afisa ugani pikipiki atoke Tunduru mjini amfuate mkulima zaidi ya kilomita 100 ni adhabu kubwa, hasa unaposema afisa ugani wa wilaya. Naomba ujitahidi kwenye bajeti yako, kama ukupanga basi tuchomekee angalau hata kigari kimoja kisaidie kutoa huduma kwenye maeneo mbalimbali, pamoja na hizo pikipiki ambazo zitasaidia maafisa ugani. Lakini kwenye bajeti yako nimeona umetenga maeneo kwa ajili ya mashamba darasa 100. Tunduru tuna shamba pale Masonya, tuna shamba Muuwesi. Shamba la Masonya lina zaidi ekari 3200, linafaa kabisa kuweka shamba darasa. Tunaomba katika mpango wako asiliangalie kwa huruma shamba hili liko haido. Mkulima mfugaji mmoja ana ng'ombe wasiozidi 2500 tuseme, yuko pale liko haido. Kwa hiyo linaweza kufaa kuwa shamba darasa, ikawasaidia wakulima wadogo wadogo ambao wako ndani ya wilaya ya Tunduru.